Señorita.
Moja ya series ama season ambayo inafanya vizuri hivi sasa duniani kote ni series ya Squid Game Season 2 ambayo inafanya vizuri katika mataifa mbalimbali. Na kwa wale watu ambao wamebahatika kuitazama series ya Squid Game wamevutiwa sana na mshiriki namba 230 ambaye anafahamika kwa jina la Thanos katika hii series ya Squid Game. Jamaa huyu alikuwa ana rap ndani ya filamu. Hakika watu wengi walifurahishwa na uhusika wake. Swali likaja, je, jamaa huyu ni nani haswa? Je, ni rapa wa pale nchini Korea ama ni mtu gani? Hivyo hii leo Bongo Super Media tumekukusanyia data zote na historia ya jamaa huyu. Hakika ni mtu mkubwa sana pale nchini Korea Kusini. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, jamaa huyu katika filamu aliyovaa jezi namba 230 aliyoitwa Thanos katika series ya Squid Game, jina lake kamili anaitwa Choi Seung-hyun. Hilo ndilo jina lake kamili, lakini jina lake la utani ama jina lake la usanii anaitwa TOP. Hilo ndilo jina lake la usanii, lakini katika upande wa Squid Game anaitwa Thanos. Choi Seung-hyun alizaliwa mnamo Novemba 4 mwaka wa 1987. Hivi sasa ana umri wa miaka 37. Sehemu alipozaliwa ni Seoul, South Korea, kwa maana Korea Kusini. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Choi Seung-hyun alikulia katika familia ya kawaida na alianza kuonyesha kipaji chake cha muziki akiwa bado kijana mdogo. Aliingia katika tasnia ya burudani ya Korea kupitia usaili wa YG Entertainment mwaka wa 2003 ambapo alikubaliwa na kuanza kufanya kazi kama rapa. Hivyo basi kipaji chake kilikuwa ni kikubwa sana, lakini hapo awali alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji wa baseball mwanzoni kabisa, lakini alipogundua uwezo wake katika muziki aligeukia kazi hiyo na kuifanya kama taaluma, kwa maana ni mwanamuziki ambaye ameanza utotoni kabisa kufanya muziki wa rapu pale nchini Korea Kusini. Alijiunga na Big Bang, kundi hili la muziki mnamo mwaka wa 2006. TOP ama Choi alijiunga na kundi la Big Bang chini ya YG Entertainment akiwa ni mmoja wa wanachama wa kwanza wa kundi hili, ambapo baadaye limekuja kuwa ni moja ya kundi maarufu sana la K-pop, Korea Pop, mziki ambao watu wengi wanaofuatilia pale nchini Korea. TOP ama Choi alikuwa ni maarufu kwa sauti yake nzito na ya nguvu na ya kipekee katika uimbaji na uandishi wa mashairi. Hakika alikuwa ni mtu ambaye alijitofautisha sana na wenzake miaka ya nyuma kutokana na sauti yake nzito na ubora wake wa uandishi na mashairi yake yaliyokuwa yanapendwa na watu wengi pale Korea Kusini. Huyu alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuleta mafanikio ya Big Bang kimataifa, kwa maana uwepo wake katika kundi la Big Bang, basi kundi hili liliweza kupata umaarufu sana nchini Korea na nje ya mipaka ya Korea kutokana na urapuji wake na sauti yake nzito na uandikaji wake wa mashairi. Hakika jamaa huyu ni mtu mashuhuri kweli kweli. Maisha yake ya kitaaluma. TOP ama Choi ni rapa na mchoraji ambaye pia alijipatia umaarufu kwa kuwa na mtindo wa kipekee na kiburi cha kisanii. Alitoa nyimbo maarufu kama Lies, moja ya kibao chake bora sana ambacho kilipendwa na watu wengi, lakini pia alitoa kibao kingine kiitwacho Fantastic Baby, Bang Bang na Haru Haru. Hivyo ni vibao vichache kati ya vingi ambavyo Choi ama TOP aliviachia na vikafanya vizuri kweli kweli. Kwa pamoja na wanakundi wenzake wa Big Bang walivunja rekodi na kuchukua tuzo mbalimbali duniani kote. Na TOP ama Choi alijulikana kama mmoja wa wasanii wa K-pop wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, kwa maana huyu ni mmoja ya msanii wa hip hop kutoka nchini Korea Kusini mwenye ushawishi mkubwa sana duniani. Aligeukia katika suala zima la uigizaji kutokana na sauti yake nzito. Watu wengi walimpenda. Mbali na kazi yake ya muziki, TOP pia alijikita katika uigizaji. Alionekana katika filamu na vipindi vya televisheni akicheza majukumu mbalimbali. Aliingia katika filamu kabisa mwanzoni. Alicheza filamu kama Taza, lakini pia alicheza filamu itwayo The High Rollers iliyotoka mwaka wa 2006.
Akacheza filamu nyingine itwayo Commitment iliyotoka mwaka wa 2013 na Out of Control iliyotoka mwaka wa 2014. Hakika uigizaji wake pia ulivutia mashabiki wengi, akionyesha uwezo wake mkubwa na kujitolea kwa uhusika wake katika kila filamu aliyoigiza. Alikuwa ni mtu ambaye anajitolea kwa namna moja ama nyingine ili aweze kuonyesha performance ama kiwango bora sana katika upande wa kuigiza. Hivyo ni moja ya mwigizaji mashuhuri sana pale nchini Korea Kusini. Hakika mashabiki wake wengi katika upande wa muziki walipenda sana kutazama filamu zake kutokana na ushawishi mkubwa alionao jamaa huyu TOP ama Choi, jina lingine anaitwa Thanos katika filamu ya Squid Game. Lakini pia kutokana na umaarufu mkubwa alionao bwana TOP ama Choi, hakika umaarufu wake ulimjaza kiburi, kama ambavyo ulimtazama katika filamu Squid Game, the way alivyo ndivyo maisha yake yalivyo, kwa sababu kutokana na umaarufu alionao katika uchoraji, kuimba na kuigiza kulimfanya aanze kutumia mihadarati, kitu ambacho kilikuwa sio kizuri. Mnamo mwaka wa 2017 TOP ama Choi alikamatwa na serikali kwa kosa la kutumia madawa ya kulevya, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa mashabiki wake na vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti habari hiyo. Msanii TOP amekamatwa kwa kosa la kutumia mihadarati kwa maana madawa ya kulevya, na baadaye jamaa huyo alitoka. Hata hivyo, alirejea kwenye umma baada ya kupokea msamaha na kujitolea kurejea katika kazi zake za muziki na uigizaji. Kwa maana baada ya kusamehewa alirudi na kuanza kufanya kazi zake za muziki na uigizaji kama kawaida, na mashabiki wake wakaendelea kumpokea kwa ukubwa ule ule kutokana na kipaji kikubwa alichokuwa nacho. Kutokana na uwezo wake mkubwa, bwana TOP ama Choi aliamua kuachana na kundi la Big Bang na kuamua kujitegemea yeye mwenyewe kama rapa anayejitegemea pale nchini Korea Kusini. Hakika mashabiki wengi wa kundi la Big Bang waliumia sana jamaa huyu kujitoa katika kundi lake ambalo limemtengeneza tangu yuko mtoto mpaka kufikia umri huu mkubwa. Lakini jamaa aliamua kujitoa na kuamua kujitegemea yeye mwenyewe, kufanya muziki wake tofauti ili aweze kujiendeleza zaidi. Japo watu wengi waliumizwa, lakini kulikuwa hakuna namna. Jamaa akatoka akaendelea kufanya shughuli zake za muziki na uigizaji. Maisha yake binafsi, TOP amejulikana kuwa na utu wa kipekee, huo ukiwa ni mtindo wa maisha yake, lakini pia amekuwa ni role model wa vijana wengi pale nchini Korea Kusini ambao wanahitaji kuwa wasanii, kuwa waigizaji, lakini pia ambao wana ndoto ya kuja kuwa marapa wakubwa, basi wanafurahishwa sana na muonekano, lakini pia karakta ambayo anavaa uhusika jamaa huyu ambaye anafahamika kwa jina la TOP ama Choi, kwa jina lingine anaitwa Thanos katika filamu ya Squid Game. Mtazamaji Bongo Super Media, huyu ni moja ya msanii mashuhuri na mwenye ushawishi mkubwa, na kufikia hapa tumeweza kumchambua japo kwa ufupi tu mwamba huyu wa filamu ya Squid Game. Sasa basi, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, jamaa huyu katika filamu ya Squid Game amekuvutia kwa kiwango kipi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na hii ni Bongo Super Media. Tazamaji, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.